Na mtazamaji, tunaendelea usiku mkubwa kabisa, usiku maalum kwa wanawake wa mkoa wa Kagera, kama ambavyo tuko pamoja tangu mapema, na hapa tuko na Profesa Mama Anna Tibaijuka tayari amewasili katika viwanja hivi, na ni kwa sababu ya shughuli kubwa hii ya tarehe 28 hapa Kagera. Tunapata bahati ya kuzungumza naye. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Na tumefurahi kukuona bila shaka, na umependeza usiku wa leo.
Asante, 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 asante kututengenezea siku yetu.
Sawa sawa. Na watazamaji wetu wangetamani kusikia kutoka kwako mambo mazuri kama haya kwako kama profesa na mwanamke mkoani Kagera ni makubwa kiasi gani?
Mimi nasema kwamba Kagera sasa hivi tumejipanga upya chini ya kiongozi wetu hodari, mkuu wetu wa mkoa. Tuna Ijuko Muka, tuna Buhaya Festival, sasa leo hapa Kagera Awards. Kwa hiyo ni wakati wa kujipanga kusudi tusonge mbele, usiku wa furaha katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya.
Na karibu sana. Pengine matarajio yako ni yapi usiku huu?
Mimi matarajio yangu, si ndio maana nimewahi, matarajio yangu ni makubwa kwamba tusonge mbele wote, wake kwa waume, maanake sisi wanawake pia ni walezi, au sio? Kwa hiyo hata na wanaume yanawahusu haya ya leo.
Na pengine jambo kubwa hili ambalo limefanyika hapa mkoani usiku huu linabeba ujumbe gani ambao unaweza kuutoa kwa wanawake na wanakagera ambao wanakutazama?
Wanawake miaka yote, enzi zote wamefanya kazi bila kutambuliwa. Wanasema wanawake wanafanya kazi za nyumbani, zisipofanyika zile chakula kitakuwa mezani. Kwa hiyo kwa leo inakuwa siku muhimu sana, na nampongeza sana William mwandaaji kuona kwamba kweli wanawake tunastahili maua yetu.
Na pengine una ujumbe gani kwa wanawake wa mkoa wa Kagera?
Kufanya kazi, hakuna kujilegeza, lakini pia kujisimamia.
Na pengine kwa sababu tumekupata, unauona mkoa wa Kagera ukichangamka kama ilivyokuwa zamani?
Sasa yani hapa tumeingia kwenye gia namba 2, hapa tuko vizuri.
Na shukrani sana na asante sana.
Asante. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana. Mtazamaji, ni Profesa.